Walikuwa na kambi kubwa sana ya ANC wakati wanapambana na makaburu. Kwa hiyo atakwenda kutembelea makaburi ya ndugu zake pale na kuona lile eneo ambalo walikuwa wakilitumia, lakini pia atakwenda Dakawa, alafu atakwenda Bagamoyo. Haya ndio maeneo ambayo atazungukia, na Dar es Salaam hapa baadhi ya maeneo atazungukia. Unajua watu wengi hawajui hapa ulipo ubalozi wa Msumbiji pembeni pale pana jengo moja hivi kama limeachwaachwa hivi, pale ndipo vilipokuwa vinakaa vikao vya kuweka mkakati wa kukomboa bara la Afrika. Watu wengi sana hawajui. Nitatengeneza route siku moja pale watu wakapaone. Ziko minutes pale zilikuwa zinaandikwa kwa mkono, enzi hizo za kina Hashim Mbita. Wanasema tutakomboaje bara la Afrika, ile mipango ya iwe ya kupigana, ya kwenda UN, ya kwenda wapi, mipango yote ilikuwa inafanyikia pale, na vikao vyote vya siri na vya visivyokuwa vya siri vilikuwa vikifanyikia pale. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine atataka ayaone, lakini walikuwa na kambi kubwa tu Bagamoyo za kutrain watu wao na nini, lakini yako maeneo mengine Mtwara na wapi. Lakini kwa safari hii, kwa sababu siku sio nyingi sana, atatembelea baadhi ya haya maeneo, na sijui kama watu wanajua Radio Tanzania Dar es Salaam ilikuwa ina external service. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanatangazia kutoka Dar es Salaam, wanatangaza Afrika Kusini, Namibia, Angola, Msumbiji, kuwahamasisha watu kudai uhuru wao. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo atayatembelea. Bado na swali je?
Naweza nikaongezea hapo?